Shika hapo, unaona hapo nyuma hapa.
Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
Ruto, njaa na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani.
Ameshikwa hivi. Haizi
Mpaka Nyang'nyong'o.
Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila, tuangalie maisha yetu ya kesho.
Yes.
Evidence unajua ilikuwa isharekodiwa.
Mimi nilijua vizuri maybe Raila Amolo Odinga ikuwa president ya Kenya.
Akasema venye
Nilijua nitakaa kwa nyumba. Napiga simu, nataka nini? Kuku. Nataka nini? Chipo na kunywa nini?
Omosh umeshinda aje?
Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na watu wa university, watoto wa university mpigeni kura. Raundi tunataka Ruto akishinda anatuambia nani alimpigia kura.
Yes.
Akiwa anatuambia nani amekaa mbele aje.
Na asiapishwe usiku kama Kibaki.
Nitakupiga mdomo. So Wakenya tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu wa Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa Ruto ni mjanja. Mimi hata Mosi nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. Wewe yako ni gani? Ruto akakudanganya ukavunja, kachoma. Kaingia UDA. Sasa yeye akienda Mount Kenya Jehova Goswa peke yake. Jehova Goswa.
Hey, hawa.
Na anaenda Sunday. Akienda Luo Nyanza na kupeleka maendeleo. Na mtaungana kama hata anapumua. Piga huku mnagongana. Anapiga huku mnagongana. Huyu jamani smart kwa akili na anataka mahesabu.
Yes.
Ni mfanyi biashara
So raundi tulisema majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi. Hata hawezi iba, piga na unapiga kura, simama hapo. Usitoke mpaka Ruto aende nyumbani.
Yes.
Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini.
mpaka kwa boda.
Sasa hii kila security stima zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yo upande wa security, upande wa stima, nani wanda yako. Kumbavu wewe. Unapiga mdomo na mtoto wako aende shuleni.
Hey, hawa.
Nakuja kusifu William Samoei Ruto na unalala njaa.
Jinga.
Angetuambia kuna kijana ameingizwa kazi tukasema basi iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani? Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja yuko kwa serikali, hakuna. Kasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, asla. Sasa amechukua asla. Asla, sasa amechukua asla mkubwa. Sitasema jina. Amechukua baba ya asla. Sio asla, baba ya asla amechukua. Baba yetu ya asla amechukua. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba au wengine za haongei, maliza. Tutaambia baba yetu asla.
Na bado anaitisha deni ya 300 ila tukopesha.
Tutaambia baba yetu asla. Oh, ulienda.
Hustler Fund. Bado anaitisha 300.
Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu kienda bado tutaongea.
Yes.
Kitu tuache ni mambo ya ukabila.
Pendo na umoja.
Kabila yetu ikuwa ni ngapi? Kenya. Hiyo ni kabila yetu.
Sio Kenya kwanza.
Kenya. Ruto mwenyewe hatukujua. Mimi sikujua William atakuwa president ya Kenya, sikujua. Na ilikuwa ikakuwa. Tukaiba mchana. Ruto alituiba mchana tukiona. Raila akiwa. Stima ikipotea, stima ilikuwa.
Raila akaogopa kwenda.
Uhuru akakuwa. Matiang'i tukakuwa naye. Deep state ilikuwa. So Stephen Kalonzo Musyoka, tembea. Wacha kuwa Matu, Machakos na Mwingi. Tembea Kenya mzima. Ingekuwa sasa hii mambo ya JKIA imeuzwa. Ungekuwa umeongea.
Siogope.
Toka hata nje.
Asiogope.
Chukua hata mtimbe media moja. Ongea hiyo kitu. Itaenda round.
Ikitaka maandamano siku moja.
Imefika wakati Wakenya wamechoka. Tumechoka. Oh, I think wacha nikwambie. Mimi ni Abbas kwa ODM. ODM kuna wenyewe. Hata tukirudi hapo nyuma, ukiangalia kati ya Orengo na Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o alikuja mbele, aliingia ODM mbele ya Orengo. So Raila Amolo Odinga ni mjanja. I think kuna pale nyuma tulikuwa na vita ya watu wawili, Ali Hassan Joho na Oparanya. Raila akaambia Ruto pia Oparanya kazi, pea Joho kazi. Bas, akabaki na nani? Akabaki peke yake. Akasema oh, Orengo 2022, mimi natoka sio Orengo, ni mtu wa Sago. 2022 alipinga Raila. 202, sorry, 202 alipinga Raila. So kuna watu wana support mimi kama Mos, mimi mtu wa Siaya na support Orengo, lakini mimi ni others wa ODM. ODM kuna wenyewe. Raila sio mjinga, apea Anyang' Nyong'o. Hadi sasa kila kitu ukitaka tunalisha Anyang' Nyong'o. So Anyang' Nyong'o, wacha sasa tukwambie, wewe ndio party leader ya ODM. Oh, hatuna kazi. Hatuna kazi. Kazi hatuna.
Yes.
Baba alikuwa ametunyima na umepewa. So wewe ndio sasa tutakuja kwako. Asubuhi na mapema kwa mlango yako.
Na wenyewe ni muoga.
Tunakuja kwa abu.
Na wenyewe unakuwaga muoga.
Haya sawa, mmemaliza. Mkate mmekata. Uko karibu kutolewa kwa nyumba yako imeuzwa. Kenya inauzwa. Kenya inauzwa. Na huyu jamani mjanja. Imekuwaje? Hakuna kitu kinaleta pesa Kenya kama airport. Na mtu anakuambia ati amekodesha 30 years. Ni shamba. Ni nyumba. Wakenya si wajinga. Na hakuna mwenye anaongea sahihi. Mavijana tuamuke. Wazee waende nyumbani.
No country for old men.
Tuchukue kura na usiangalie ati mimi ni Jaluo, mimi ni Kikuyu, mimi ni Mkale. Adui yetu ni vitu tatu:
Waambie.
Ruto, njaa na Raila Amolo Odinga. Waende nyumbani.
Mpaka Nyang' Nyong'o.
Tusiangalie mambo ya Kenya, tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Mimi nilijua vizuri maybe Raila Amolo Odinga alikuwa president ya Kenya. Nilijua nitakaa kwa nyumba. Napiga simu, nataka nini? Kuku. Nataka nini? Chipo na kunywa nini?
Amosi umeshinda aje?
Na nimeona kumbe ni wale wale tu. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tuchukue kura, mavijana tuchukue kura. Na watu wa university, watoto wa university mpigeni kura. Raundi tunataka Ruto akishinda anatuambia nani alimpigia kura.
Yes.
Akiwa anatuambia nani amekaa mbele aje.
Na siapishwe usiku kama Kibaki.
Nitakupiga mdomo. So Wakenya tuamuke. Tusiangalie mambo ya ukabila. Tuangalie maisha yetu ya kesho. Na watu nasikia watu wa Mount Kenya wanaongea. Nilisema hapa Ruto ni mjanja. Mimi hata Mose nikiongea hapa najua chama yetu ya nyumbani ni ODM. Wewe yako ni gani? Ruto akakudanganya ukavunja, kachoma. Kaingia UDA. Sasa yeye akienda Mount Kenya Jehova Goswa peke yake. Jehova Goswa.
Hey, hawa.
Na anaenda sana. Akienda Luo Nyanza na kupeleka maendeleo. Na mtaungana kama hata anapumua. Piga huku mnagongana. Anapiga huku mnagongana. Huyu jamani smart kwa akili na anataka mahesabu.
Yes.
Ni mfanyi biashara.
So Raundi tusiseme ati majenzi peke yake. Tupige kura kwa wingi. Hata hawezi iba, piga na unapiga kura, simama hapo. Usitoke mpaka uende nyumbani.
Yes.
Wakenya wanaumia, hakuna mwenye ataongea. Tunataka tuambie security ya Kenya iko chini.
Mpaka kwa boda.
Saa hii kila security stima zinapotea. Na bado mtu anapiga mdomo ati yo upande wa security, upande wa stima, oh, nani wanda yako. Kumbafu wewe. Unapiga mdomo na mtoto wako aende shuleni.
Hawa.
Nakuja kusifu William Samoei Ruto na unalala njaa.
Jinga.
Angetuambia kuna kijana ameingizwa kazi, tukasema basi iko sawa. Tunaambia wazee wako na experience. Experience gani? Vijana tuna experience. Niambie kijana mmoja yuko kwa serikali, hakuna. Kasema serikali yake ni ya mama mboga, mtu wa pikipiki, hustler. Sasa amechukua hustler. Hustler, sasa amechukua hustler mkubwa. Sitasema jina. Amechukua baba ya hustler. Sio hustler, baba ya hustler amechukua. Baba yetu ya hustler amechukua. Amechukua. Sasa amejua kama akichukua baba au wengine za ongei, maliza. Tutaambia baba yetu hustler.
Na bado anaitisha deni ya 300 ila tukopesa.
Tutaambia baba yetu hustler. Oh, ulienda.
Hustler Fund. Bado anaitisha 300.
Lakini bado tuko. Tutasimama na Wakenya. Kitu kienda bado tutaongea.
Yes.
Kitu tuache ni mambo ya ukabila.
Pendo na umoja.
Kabila yetu ikuwa ni ngapi? Kenya. Hiyo ni kabila yetu.
Sio Kenya Kwanza.
Kenya.